Bei yetu ya maji ni shilingi 1000 kwa uniti moja, yani lita 1000 kwenye maeneo ya biashara, shilingi 700 kwa maunganisho binafsi, yani majumbani, shilingi 650 kwenye maunganisho ya taasisi na shilingi 500 kwenye vituo vya kuchotea maji au vilula. Katika mwaka huu wa fedha wa 2023/24 RUWASA tumetengewa shilingi bilioni 1 milioni 650 laki 274 795 bila senti kwa ajili ya ujenzi au upanuzi wa miundombinu ya maji. Upanuzi huu utafanyika kwenye miradi ambapo mradi wa kwanza ni mradi ambao tunaendelea nao, tumeuanza mwaka wa fedha uliokwisha, unaitwa upanuzi wa mradi wa maji la Watefuka Gararagua mpaka Kideko. Wanaoelewa wanaweza wakafikiria kwamba mbona tulikuwa Namwi tunasema Gararagua. Mradi huu jina hilo ni jina la miaka mitatu iliyopita, ilikuwa tutoe Gararagua, baadaye tukakosa kibali, kwa hiyo tulikuwa mradi umeshaingia kwenye rejista ya miradi ya wizara, kwa hiyo jina limebaki hivyo ingawaje chanzo kimebadilika. Na bado Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mpaka sasa chanzo cha maji cha Namwi kimebadilika, tunakwenda chanzo cha maji cha Sakana. Na tunashukuru tayari Ijumaa iliyopita tumepata kibali kutoka National Parks ambao tulikuwa tunasubiri kibali chao ili tuweze kuanza kazi. Kwa hiyo wameridhia watu wa Kinapa tuendelee na shughuli mule. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tumesha mtaarifu mkandarasi ku resume site. Kwa hiyo mradi huu gharama yake ni bilioni 2 milioni 500. Kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha 23/24 tulitenga shilingi ulitengewa shilingi 519 milioni laki 147 812 kwa fedha za P4R. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo umeeleza wajumbe kuwa lengo la kikao hiki ni kukaa kujadili hii program, tumekwisha letewa fedha za mradi huu shilingi milioni 519 kama ambavyo tulitenga. Kwa hiyo fedha za huu mradi tayari zipo. Kwa hiyo sasa tukipata kibali na utaratibu wa bombo kikamilika, maanake tuna uhakika mradi huu utakamilika ndani ya mwaka huu wa fedha.